Taasisi kama hizi ambazo zinawapa vijana elimu ya moja kwa moja, wakitoka sijui ameingia saluni, ameanzisha saluni yake pale, ameenda porini, amepeleka vijana, na ameona serikali imefungua fursa sana kwenye sekta ya utalii. Ni taasisi ambayo serikali inahitaji itengee bajeti ya kutosha na iweke nguvu kwenye maeneo haya ya vyuo vya kati na vyuo vya chini. Serikali kwa kweli imejikita sana kuweka uwezekano wa kuwezesha vijana huku chini. Kwa mfano pale halmashauri kuna mikopo ya vijana 10% kwa ajili ya vijana, lakini sasa hivi kuna mikopo inatolewa na Mama Samia ambaye wanatoa fedha nyingi tu kwenye vikundi vya wakina mama. Kwa nimesema fursa kama hizi haziji kukukimbilia, ni lazima mwenyewe uhangaike kutafuta fedha, upite mahali uangalie fursa. Na mimi napenda sana wenzetu jirani wa Kenya, ni watu wa kukimbizana na fursa. Sisi wa Tanzania bado tunalala, tunasubiri fursa zitufuate. Tanzania bado iko na fursa nyingi katika eneo hili la hizi program kama ususi, utalii, hoteli, bado ina fursa. Lazima vijana na wasiwaze tu kuajiriwa, wakitoka wajiunge kwenye vikundi, watafute mikopo, waanzishe biashara yao. Na nina si sana hawa wenye vyuo wanapofundisha program kama hizi za ususi, waeke na package kidogo ya business management. Mtu akitoka amesoma ususi, anataka kuanzisha biashara yake pale, awe amesoma kidogo maarifa namna ya kuendesha biashara, itamsaidia ili asikimbie tu kusema nataka kuajiriwa.
Na wanafunzi wengi sana wanapata ajira. Sisi hatuna, yani tuseme kwamba kwa Eureka tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa wanafunzi wetu wakimaliza huwa wengi wao hawakai nyumbani, wengi wanapata ajira. Timu wangu wa siku ya leo, mimi napenda niwaambie na niwashauri ya kwamba wakienda manyumbani wasikae. Kama tulivyowaambia, kuna baadhi ya nafasi za kazi zimeshatokea, waje wachukue contact waweze kwenda makazini.